Yo, wagwan everybody, this is JR TV. Mimi naitwa Mjuja Alamo, a man himself from the highest speaker for Africa, Emini Kilimanjaro. Today, emfanya kwanza I got meet with my brother, all the way from A-Town, Arachuga. Make some noise for my man, Msosa. CCM.
CCM.
Kwa nini unajiita CCM maboy?
Kwa sababu ni initials za jina langu. Jina langu ni Clayton Katius Msosa. CCM. Kwenye mtihani wa darasa la 7 nilikuwa sina sign, kwa hiyo nilisign C.C.M.
Serious?
Yeah, that's my name.
Yo, nakubali sana. Sasa unaweza kumaliza siku ngapi bila kuoga?
Inategemea na hali ya hewa.
Inategemea na hali ya hewa. Kwa hiyo useme ukanyesha manyunyu mvua wiki 2 uogi.
We siogi kwani natoka jasho?
Eh?
Siogi mami. Na inategemea na lala na nani.
Ah.
Kama niko mani.
Eh. Unaweza kurudia socks siku ngapi?
Okay, so this is not a joke, man. This is a true story.
Eh.
Kuna siku mama yangu alikuja akafua soksi zangu. Akaniambia, "Wewe ni mtu mzima mwanangu. Unamtia uchumi soksi zinasimama eh." Hiyo soksi ilikuwa inavaliwa uwanjani, inavaliwa shule, inavaliwa uwanjani, inavaliwa shule.
Je, boxer unaweza siku ngapi kurudia boxer? Boxer.
Honestly, naweza nikakaa siku 4, siku 5 nikaiweka kwenye ni gani la nguo chafu, boxer ya pili kisha isha na yenyewe siku 4 5, naenda naichukua ile inakuwa tayari ishanukia vizuri, naivaa tena.
Eh. Unairudia.
Ila inategemea akiwa anakuja pisi ninao box yangu moja nyeupe.
Na je, unamaliza siku ngapi kufua shuka la geto?
Sio siku man. Oya, uongo zambi, naweza nikakaa miezi mameni.
Hujafua.
Sija, oya, shuka is the last thing I remember man. Shuka. Nafua shuka.
Eh.
Man, yani da.
Msosa,
Yeah man.
umeanza lini comedy? For how long umeanza comedy?
Okay, nimeanza comedy, did my first stand-up comedy show mwaka 2018. Chuo cha maji, chuo nilichokuwa nasoma. Did my first show, ilikuwa ni kali sana. Ila zilizofuata hapo kama 8.
Ni watu wanakuambia katafute kazi ya kufanya.
Katafuta kazi ya kufanya.
Unaweza kusema comedy sasa hivi Tanzania imekuwa au still bado tunakuwa?
Well, actually naweza kusema tuko kwenye process ya kukua, ila kulinganisha na tulipotoka, sasa hivi we are making steps man. Yeah.
Kwenye nini zaidi kikubwa? Maana wanasema kwamba bado wasanii wa comedy wamekuwa hawana hela sana.
Okay, so unajua watu wana judge mafanikio kupitia hela tu. Lakini sio tu hela. Sasa hivi nataka nikwambie kuna comedy clubs nyingi ya Tanzania. Alafu we have an original comedy club in Tanzania, Punchline. Tayari wana comedy club ya kwanza Tanzania, manake it's progress. Unajua stand up ilianza mwaka 2010 Tanzania. Evans Bukuku the Godfather ndo alileta stand up comedy. So miaka 13 mbele Evans Bukuku na Ahmed Dahal ndo watu wa kwanza kufungua comedy club. So manake there is growth. Kuna growth ya artists. Au sio? Artists wa Tanzania wameshaenda Kenya, washaenda South Africa, washaenda Zambia, washaenda ni Zimbabwe I think.
Yeah.
Yeah, so manake there is growth financially.
Bado. Ila platform.
Lakini exactly platforms zimekuwa.
Okay, hapo hapo kwenye platform. Sasa wewe umepata moja kati ya platform yako kubwa sana mwanangu, umepata deal Marekani. How it is, guys, Msosa to the world.
Yeah man.
Hebu niambie ulipataje deal la Marekani kwamba ukafanya comedy Marekani?
Okay, so sisi tulivyokuwa Punchline, tulikuwa tunasema Punchline itatupa kazi. So kuna siku Evans Bukuku alituma video clip ya Zulfika Manzi, the curator wa the Matumbilas Animation. Alituma video clip yake akiwa na perform, akaandika a Tanzanian stand-up comedian performing in the US. Zulfika amezaliwa US ila ni Mtanzania. So mimi nilivyoona mimi nakuwaga na kierere sana, nikatafuta kwanza Instagram page ya Chali. Chichi huyu hapa. Nikam-DM, hajajibu, nikam-DM, hajajibu, nikam-DM, akaona ni mjibu.
This guy is serious.
Huyu Chali mbona kama yuko serious ni gani?
Yeah.
Tukalink na Zulfika. Kipindi hicho ndo Matumbila ziko season 1 episode ya 6. So tukapiga story, tukalink, tukawa marafiki sana. Akaniambia yo, Utakuwa sehemu ya uandishi wa season 2. I was like, okay, hiyo ni 2020 nakwambia nimelink up naye. 2022 ananiambia, yo Msosa, it's about time to write season 2 for the Matumbilas. Ndo nikapata nafasi ya kuandika season 2. Josh akanicheki na oya, vipi buda, tunafanyaje? Nikamwambia ngoja nimcheki Zulfika. Nikamcheki Zulfika, akaniambia, is Josh serious? Nikamwambia, hey, more than serious. Ana degree kipindi hicho Josh. Alikuwa na degree ya sanaa. Sasa hivi ana masters.
Kule na deni. Na anafanya comedy.
Yeah. Yeah, anafanya comedy man. So Josh naye akalinkiwa. Kwa hiyo tukawa Tanzania wawili tunaandika Matumbilas. So that's how it happened.
It is.
Tukawa tuko Marekani. And Zulfika kabla ya kuandika The Matumbilas aliniunganisha na Deshuna wa Kweli TV. Kipindi hicho anayekagua content alikuwa ni Lil Rel. So nikamcheki Lil Rel, nilipomcheki Lil Rel akakubali content yangu moja iende Kweli TV. So nina stand up show yangu pia iko Kweli TV, sio tu katuni. Na stand up comedy show yangu moja iko Kweli TV.
Sasa Marekani soon tukuone Marekani kwa.
Naweza kusema visa is loading, lakini siwezi kuongea sana kwa sababu Watanzania unajua wanaweza wakani logging.
Na unaogopa kulogwa?
Naogopa kulogwa, sijaenda kwetu siku nyingi.
Okay, wanasema ubunifu wa comedy Tanzania umekuwa mdogo sana.
Ni kweli.
How wewe unaweza
Hawakosei. Okay, so stand up comedians wengi wa Tanzania ni wavivu.
Kivipi yani?
Wanasubiria kufanya show mwisho wa mwezi. Hadi leo watu wanategemea rehearsals. Kikundi cha comedians kukutana na kufanya rehearsals. Ile comedy sio ngoma, ndio maana unakuwa pale mwenyewe umeshika mic yako, unasema joke zako. So hauwezi ukadevelop ukawa bora kama una perform mara moja kwa mwezi. So ubunifu unapungua. Ila sisi, mimi nakuwa tunakwambia tu mjue jamani, mimi nimeenda Dar. Nimekaa wiki 2, nimefanya show 8. Katika show zote 8 nimefanya new material in every show and I've killed every show. Kila mtu anashangaa kwa sababu gani? Mimi niko Scarlet hapa kuanzia Julai 31, sijaikosa wiki hata moja. Week in, week out na perform. So manake creativity yangu inakuwa kubwa, naendelea kujifunza kwa sababu nasema practice makes perfect. Sitaki kusema I'm the most perfect comedian in Tanzania, lakini naweza nikasema I'm the comedy god from Arusha, god damn it.
254
Comedy 255 man.
Arusha.
I'm like the comedy god man. Oh, sina tu mabawa man, ila sauti yangu man ni kwerekweche buda.
Una tu mabao. Hebu niambie this comedy 254 255 imekujaje?
So Comedy 255, show ya kwanza Comedy 255 tulifanya tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2020, Chuo Kikuu Dar es Salaam, idara ya sanaa bunifu, Creative Arts. Joshua Feba nakwambia tumeandika naye The Matumbilas, ndo founder wa hili jina. Tulifanya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tarehe 5 Februari. So I think unajua tulikuwa tunatumia The Arusha Comedy Show. Yeah, so tulishindana kibiashara na The Arusha Comedy Show na kulikuwa kuna mambo binafsi ambayo yalikuwa sio ya msingi. Tukaona okay, kama tunashindwana tukabadilisha jina. So it took us like 10 minutes ku decide tunaenda kwenye Comedy 255.
Okay, tuambie sasa tu hii comedy 255. Uwekezaji ni nani na nani au hapo hapo? Mkono wa nani upo hapo?
So mkono ambao uko Comedy 255 ni Scarlet Steakhouse and Tavern.
Kwanza Scarlet, ujue kufanya show sehemu kama hii Shoppers, it's like kama umefanya show Mlimani City kwa da.
Yeah. Exactly.
Yaani iko very standard.
Yep.
How you handle this place?
Okay, maybe like I give deals that you can't refuse. I'm the godfather.
Umewezaje kupata hii sehemu no? Unalipiaje yani how it is?
Ndio maana nakwambia hapa tuko na Scarlet ambao wanawezesha mchongo. Tuko na CK Plumbing Solution wanawezesha mchongo. Tuko na John J Films wanawezesha mchongo. Tuko na Prince Pixels wanawezesha mchongo. So mchongo unaenda kwa sababu ya brotherhood. Malipo ya hapa ni brotherhood tu man.
Nimewambia watu ambao wanaogopa kuwekeza kwenye comedy and uweze amini kitu pekee ambacho ukitoa mziki ni comedy. Unaweza ukasikiliza ukiwa na mood yoyote, una majonzi, una furaha. Watu kwa nini wanaogopa kuwekeza kwenye comedy?
Okay, so kwanza mimi nataka niwaambie watu, sio ukitoa mziki. Mziki si hatuhesabii sababu wana mziki wenyewe wanatutegemea sisi tu push muziki yao. Au sio? Ukitoa mpira, football, kinachofuata ni comedy. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu wazee, au sio? It's about time sasa hivi muinvest kwenye comedy, sio muinvest kwenye comedians wenye followers wengi, kwa sababu followers sio art man, au sio? Kuna comedians Tanzania huwezi amini wana followers wengi kuliko Katt Williams, au sio? Wana followers wengi kuliko Kevin Hart. Sidhani Kevin ni uongo.
Oh, uongo.
Uongo.
Ogo, ogo, ogo.
Ah, uongo. Kevin, uongo.
Okay, comedian wa Dar wanawashinda nini comedian wa mkoani? Yaani watu wa Dar wana kitu gani special?
Okay, watu wa Dar hawana kitu special kwa sababu comedians wa Dar wenyewe wanaoshine ni comedian wa mikoani. Wanachotuzidi Dar es Salaam, mkoa wa sijui ndo jiji, hata sielewi ni mkoa ni jiji lile. Anyway, hivyo hivyo.
Jiji, mkoa, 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 mkoa wa Dar.
Ni jiji, ni jiji, ni mkoa wa Dar. Wanachotuzidi mkoa wa Dar ni kwamba watu wa mkoa huo wameshajanjaruka, wanapenda wana vitu fulani, wanapenda entertainment, wanapenda kurelax kuliko watu wengi wa huku mkoani.
Fulani, fine. Entertainment.
Ila comedians wa Dar, wewe niambie comedian gani Mzaramo unayemjua ambaye ni big name, Mzaramo gani
Comment hapo chini, comedian gani mzaramu?
Mzaramo unayemjua? Hakuna. Comedians wote ambao utasema ni big names in Dar es Salaam wametoka mikoani. So ni kwamba Dar kuna opportunity za watu kwenda, sababu hata mimi nimeenda Dar man, nimekaa for 6 years, I've been doing comedy in Dar es Salaam. Yeah.
Nice one.
Yeah, man.
Comedy nyinyi mna mabifu sana ya chini chini, mna matabaka.
Ah, sisi tuna matabaka sana, au sio man?
Why?
So
Na si hadi kwenye misiba yenu nyie, mtu akifa wa comedy hawajai wasanii wengi kama wengine hawa.
na mimi recently sijasikia comedian aliyefiwa au aliyekufa.
Hata ya matukio tu yoyote. Yaani hamna zile kushirikiana sana kwenye matukio yenu kama na matabaka.
Okay, sio matabaka actually, tuna unafiki mwingi. So watu hawapendi kuambizana ukweli, na mtu akiambiwa ukweli anakuwa hapendi. Ukishaambia mtu ukweli anakuwa anakuchekea usoni, ila moyoni anakuwa hakupendi kwa sababu umemwambia ukweli. Kwa sio kwamba tuna matabaka, tuna unafiki tu mkubwa sana sana. Hivi unajua kuna mtu anaendaga kwenye show ya mwenzake ili kuangalia tu amefeli. Unaweza ukaamini man, unaweza ukaamini bro, mtu anakuja kukuangalia umefeli, akikuta umefanikiwa hapendi.
Mnaingiza hela, anataka kuloga.
Mnajaza watu kwenye hiyo venue, watu wakiumia wakifa. Ah, buda, unataka useme watu endelee kujadi, sisi shinde kufanya kazi man. Unafiki, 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 unafiki.
Msosa, una miss nini kutoka kwa King Majuto?
Oh, I miss everything man. Unajua Tanzania mimi najua making wawili tu. King Majuto na King Kiki. So I miss everything. Now umembring mzee Majuto, trust me, jana tuko mtaa tulikuwa tunamzungumzia Majuto na movie zake man. We really miss the old man kwa sababu kama mzee Majuto angefanya stand up, kama mzee Majuto angefanya stand up, alianza na majukwaa back in them days, maigizo ya jukwani, lakini if he was a stand up comedian in 2024, he would have been the most earning comedian in Tanzania.
Alianzia huko anasema. Yo, this is my boy Msosa all the way from Comedy 255 Arusha.
255.
This is among of the best comedian in TZ, East Africa.
Yeah, man. The comedy god.
Comedy God.
Yeah, I'm the comedy god.
Sio Tanzanite.
Ah, God, Mungu wa comedy kutoka Arusha ndo mimi.
No.
Clayton Curtis Msosa.
Yo, this is JR TV. Mimi naitwa Mjuja Alemo, Kilmakiaro Boy, behind the camera my man, Man Mood Ayo. You feel me? Shout out to everybody ambaye ana comment, ana sub, ameweza alama subscribe, alama ya kengele. Yo, Comedy 255 every Monday, A Town City, Scarlet Shoppers.
Every Monday.
Don't miss out, my man. Don't miss out.
Yeah, man. Usikose. Kiingilio ni 5,000 tu, wanachua tuna ofa yao ni 3,000.
Wanachua 3,000. Alafu ukiamua tena unakunywa.
Unakunywa pia, ni uhakika hapa unakula, yani everything, yes, kila kitu.
Ukiamua tena unakula. Yo. We out yo.
Yeah.